Mtazamaji, karibu tuendelee na somo letu la madhehebu. Tumepitia maeneo mengi, lakini nitakuuliza swali, lakini kabla ya hapo nikukumbushe, yumkini ndio mara yako ya kwanza ama ndio kwanza sasa umeungana nasi na bado haujajiunga na jamii ya wale wafuatiliaji wa chaneli hii ya Tuijue Biblia, basi ni wakati wako wa kusubscribe ili na wewe mmoja kati ya wale ambao watakuwa wakipata taarifa kila wakati tunapokuwa tunaingiza masomo mapya kama hivi. Kumbuka pia kulike, lakini pia washirikishe ndugu zako, marafiki habari hii njema, ili na wao waendelee kujifunza kupata maarifa haya unayoyapata hii leo. Endelea kuwa karibu nasi kila wakati, kwa sababu watumishi wanafanya kazi kila siku kukuandalia mambo mazuri kama haya ya kuweza kukusaidia. Tunafanya hivi kwa sababu ndio wito wetu, lakini pia tunafanya hivi kwa sababu kuna wengine walijisumbua hivyo kwa ajili yetu, ili na wewe kesho uje uanze kujisumbua kwa ajili ya wengine. Tunazungumzia madhehebu, na madhehebu kama tulivyoona katika vipindi vilivyopita kwamba ni kikundi cha dini fulani chenye mwelekeo tofauti na kikundi kingine cha dini hiyo hiyo, kwamba ni wafuasi wanaofuata mawazo ya mtu fulani. Na yale yote tuliyozungumza katika vipindi vilivyopita yanaweza yakakuonyesha kwamba hiki tunachozungumza kinaweka utofauti kabisa kati ya madhehebu na kanisa alilolijenga Yesu, kwa maana ya kanisa la Kristo. Je, umekwisha kuona tofauti hiyo? Kuna tofauti kati ya madhehebu na kanisa alilolijenga Yesu? Bila shaka kuna tofauti. Kanisa alilolijenga Yesu, yeye mwenyewe ndiye aliyeleta wazo, yeye mwenyewe ndiye aliyeamua kwamba atalijenga kanisa hilo. Katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, yeye mwenyewe anasema, anawaambia wanafunzi wake, anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mwamba gani? Maneno ya Yesu, maneno ya Petro aliyomjibu Yesu katika mstari wa 16 kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na Yesu akampongeza akasema, nakwambia heri wewe Simoni Bar-yona, kwa maana mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Yeye mwenyewe ndiye aliyekusudia kujenga kanisa lake. Tunamwona pia Yesu alipofufuka katika Mathayo sura ya 28, anawajia mitume wake wale aliowachagua pamoja na wanafunzi wengine, anawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa anawaagiza, nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru, na tazama mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Katika Matendo sura ya kwanza, Yesu anajiandaa kupaa kurudi mbinguni, anawaambia nendeni msubiri Yerusalemu, mtapata nguvu, Roho Mtakatifu atakuja juu yenu, alafu nyinyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Yudea, Samaria na hata misho ya nchi. Yesu mwenyewe ndiye aliyeanzisha mpango huo kwa ajili ya kanisa lake. Lakini pia Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28 natuonyesha kwamba yeye mwenyewe ndiye aliyelinunua kanisa hilo kwa damu yake mwenyewe. Ukilinganisha na madhehebu utaona kwamba mpango wa madhehebu unaletwa na yule aliyeanzisha fundisho ama mafundisho yaliyozalisha dhehebu ama madhehebu fulani. Sio Yesu, sio mpango wa Yesu wala mitume. Ni yule aliyeleta fundisho ama mafundisho yaliyoanzisha madhehebu hayo ndiye anayeacha utaratibu ambao baadaye unakuwa unaendelezwa na wale waliopokea kutoka kwake. Jambo lingine linaonyesha tofauti ni kwamba Yesu mwenyewe ndiye anayewaongeza watu ndani ya kanisa lake. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 47, maneno haya yanaonyesha kuanzia mstari wa 38 Walipoelekezwa namna ya kufanyika kwa Wakristo, mstari huu unaonyesha kwamba waliendelea kumsifu Mungu kila siku na kupendeza wanadamu, na Bwana akalizidisha kanisa lake kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Yeye ndiye anayewazidisha watu kila siku. Lakini katika Warumi sura ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 5, Mtume Paulo anatuonyesha kwamba sisi tuliobatizwa katika Yesu Kristo tulibatizwa katika mauti yake. Na kwa nini tubatizwe katika mauti yake? Ili tufanywe wapya, lakini pia tupate tumaini la ufufuo na tumaini lile la uzima wa milele. Upande wa madhehebu ni kwamba watu wanaitwa na kuondolewa katika madhehebu kwa utaratibu uliowekwa na kiongozi mkuu wa dhehebu hilo na wale walio chini yake, si kwa mpango ambao Yesu mwenyewe aliweka. Tunaona pia katika maandiko Efeso 1:22 na 23, Kolosai 1:18 na Petro wa kwanza 5:4 kwamba Yesu ndiye kichwa cha kanisa. Yeye ndiye mtoa sheria, yeye ndiye mtoa maagizo kwa wafuasi wake. Wafuasi wake hawana nafasi ya kutengeneza jambo lolote ambalo litakuwa kinyume na kile alichokiagiza Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaona kwamba injili ya Yesu ndiyo inayookoa. Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, Mtume Paulo anasema haionei haya injili, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Ina maana yeyote yule anayeamini injili ya Yesu anapata wokovu. Tulisoma nyuma huko Warumi sura ya 10 mstari wa 17, kwa maana imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Neno la Kristo hili ndio injili yake. Injili yake ndiyo inayojenga imani katika mioyo ya wanadamu kama tulivyonukuu katika Rumi 10:17. Na wanadamu wote watahukumiwa kwa injili ya Yesu. Yesu anasema katika Yohana sura ya 12 mstari wa 48 kwamba yeye anikataaye, asiyashika maneno yangu, anaye amhukumuye. Neno lile nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Lakini Warumi sura ya 2 mstari wa 16, Mtume Paulo anaonyesha kwamba tutahukumiwa kwa injili yake, ile injili aliyoipokea mikononi mwa Yesu. Mtazamaji, unaweza ukaona kwamba kanisa na madhehebu ni vitu viwili tofauti, kwa sababu mwanzilishi wa kanisa ni Yesu mwenyewe, waanzilishi wa madhehebu ni wanadamu, kila dhehebu na mwanzilishi wake. Lakini pia unaweza kuona kwamba kichwa cha kanisa ni Yesu Kristo, lakini vichwa vya madhehebu ni wanadamu. Unaweza ukaona kwamba watu kuingizwa ama kuongezwa ndani ya kanisa ni kwa uweza wa Yesu mwenyewe, ni kwa utashi wake mwenyewe kupitia injili yake, tofauti na jinsi ilivyo katika madhehebu. Katika kanisa la Kristo hatuongezeki kwa kuzaliana, tunaongezeka kwa kuisikia injili ya Yesu, kuiamini na kuamua kuwa mfuasi wa Yesu. Katika madhehebu watu wanaingia kuwa sehemu ya madhehebu kwa sababu tu alizaliwa na mtu wa dhehebu hilo. Hata miaka ikipita bado atakuwa anajitambulisha kwa dhehebu hilo. Mtazamaji wetu, ikusaidie kuona kwamba haileti maana, haileti faida na haisaidii kwamba tuendelee kujitambulisha na tuendelee kuvaa koti ile la madhehebu badala ya kuvaa koti la Ukristo, ambayo ndio njia pekee ambayo Kristo aliiweka kuweza kuwasaidia wanadamu kumfikia Mungu. Kama Yesu alilinunua kanisa lake kwa damu yake mwenyewe, ina maana kanisa hili lina thamani sana kwake. Petro anatuambia Wakristo katika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 na wa 19 kwamba hatukununuliwa kwa damu ya wanyama, hatukununuliwa kwa vitu vya thamani kama dhahabu na kitu chochote kile unachokijua, bali tulinunuliwa kwa damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Damu hiyo ndiyo iliyotununua na kutufanya sisi kuwa wafuasi wa Yesu, wanafunzi wa Yesu na kuwa Wakristo. Ndio maana tulisema pale mwanzo kwamba yeye alituhamisha kutoka katika ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wake, ili humo tuweze kupata ukombozi na kupata msamaha wa dhambi. Madhehebu Yalitengenezwa kwa gharama ya viongozi wake na wafuasi wake. Ndio maana katika madhehebu kuna katiba inayowaongoza, inayowapa mamlaka wale waanzilishi na wale wafuasi wa kwanza wa madhehebu husika, na katiba hiyo ndio inayotoa mwongozo wa mambo yao. Lakini katika kanisa katiba ni Agano Jipya, ni maneno ya Yesu ambayo ndio yanaongoza wafuasi wa Yesu, ndio yanahukumu na kutatua migogoro na matatizo yote yanayoweza kutokea ndani ya kanisa. Likiwa ni swala la nidhamu, hiyo inaeleza. Likiwa ni swala la furaha, hiyo inaeleza. Ikiwa ni swala la shida la ugonjwa, hiyo inaeleza namna tunavyoweza kuendea jambo hilo. Kanisa la Yesu ni zao la Injili ya Yesu. Madhehebu ni zao la mawazo na falsafa za wanadamu. Kanisa la Yesu ni tofauti kabisa na madhehebu. Na kazi ya wanafunzi wa Yesu duniani ni kuhubiri Injili ya Yesu ili iweze kugusa mioyo ya watu, iweze kukugusa wewe mtazamaji, uweze kukumbuka kwamba unatakiwa uwe sehemu ya kanisa la Yesu. Injili ya Yesu kuokoe, ikusaidie kuingia katika ufalme wake, na ukiwa katika ufalme wake unatambulishwa, unaitwa kwa jina lake, kwa sababu siku ya mwisho utambulisho huo ndio utakaokupa nafasi katika uzima wa milele. Endelea kufanya tafakari, endelea kujihoji, endelea kuangalia msimamo wako, endelea kuona kama ni faida kwako sasa na baadaye kumfuata Yesu badala ya kuendelea kujifungamanisha na wanadamu. Kuna faida sasa, lakini pia kuna faida baadaye kuendelea kujifunza maneno ya Yesu, kujitiisha miguuni kwake na kuamua kwa hiari yako kutembea nyuma yake, hatua yake yeye, hatua yako wewe, ili aje akupe uzima wa milele. Kumbuka katika Yohana sura ya 10 Yesu anasema kwamba yeye ndo mchungaji mwema, yeye ndo amekaa katika mlango wa zizi, yeye ndo anaingiza kondoo wake waingie ndani ya zizi. Mmojawapo wa kondoo wake mkini inaweza ikawa ni wewe, lakini bado ulikuwa hujapata taarifa sahihi zinazoweza kukuleta kwa Kristo. Madhehebu na Ukristo ni vitu viwili tofauti.